Jaribu lolote ambalo litatokea kwenye maisha yetu, Mungu alipima, yani aliangalia. Pamoja na jaribu ambalo unakutana nalo, Mungu atafanya mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Haleluya kanisa. Majaribu yako mengi, watu wanakutana na milima mbalimbali kwenye maisha. Mwingine jaribu lake ni mume wake yuko naye ndani. Amen, wana wa Mungu. Mwingine watoto, amepata watoto lakini ana furaha na wale watoto wake. Kwa sababu naambiwa watoto ndio rafiki wa karibu, ndio kila kitu. Lakini watoto wake, mwingine biashara, kila anachokigusa, kila anachofanya akitokee. Huo pia ni mlima mbele yako. Amen. Lakini Mungu akasema hata iweje, hata ukutane na jaribu gani, lazima mlango wa kutokea ameuweka. Yaani jaribu lolote ambalo Mungu amefanya kwako au ambao unakutana nalo, alishapima akaona unafanya nini, unaliweka. Pia kupitia changamoto Mungu anatupa akili ya kuweza kusonga mbele. Amen. Amen kanisa. Yaani jaribu lote ambalo unakutana nalo, jua hilo ni la kitambo kidogo sana. Amen. Kwa hiyo usiogope mwana wa Mungu. Inawezekana wewe jaribu lako ni ndoa, jaribu lako kazi, inawezekana jaribu lako, kuna wengine wameshatolewa barua hata mara 5. Akishatoa barua ameondoka. Hilo pia ni jaribu. Ni kuendelea kuomba Mungu amuone unaweza hapo. Ukishapita tunaenda kupata mume wa maisha yako. Amina. Wengine wameshaomba kazi, wanaomba na sifa zote, lakini wanaopata kazi ambao hata hawana sifa. Hilo jaribu, lakini Mungu atafanya mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Endelea kunyenyekea magotini kwake na kuamini. Amen kanisa. Nilikutana na dada mmoja jana kwenye daladala. Sijui tulianza wapi mpaka tukafika pale, sikumbuki, maana mambo ni mengi sana. Akaniambia, yaani mimi mume wangu ameua mtoto wangu wa pili. Amemuua akiwa na miaka 2. Inaniuma sana. Akaniacha, sasa amerudi. Alivyorudi akili yake kwamba anataka aninyenge, yani amdanganye danganye ili aniue na mimi au aue mtoto wangu wa kwanza. Tena mwanae wa kwanza anaitwa Glory kama mimi. Akawa ananisimulia ile story, nikapata yani nikamwonea huruma sana. Nakumbuka nilimwachia namba yangu. Akawa anaendelea kuongea akasema, unaona hapa amekuja amenipa kiasi kubwa sana ya pesa. Ni zaidi ya milioni 7 hivyo, uje nyingi kampa. Anipa hela nyingi sana. Amenipa na unaona hapa alikuwa kufanya shopping huko. Lile ni jaribu la yule dada. Amina kanisa. Lakini alipopata jaribu na kupoteza mtoto na nini, Mungu alishajua kwamba hiki ni kitambo kidogo. Ila anapitishwa pale ili akili yake nini ikae vizuri, ajue kwamba wajue kumtafuta Mungu. Amina kanisa. Kwa hiyo usiogope ile jaribu ambalo unakutana nalo hapo. Hilo ni la kitambo. Inawezekana unafanya biashara inakataa, unafanya hivi inakataa. Chochote kile ambacho unaona kinagoma ni kitambo kidogo. Shetani asikurudishe nyuma. Usikae nyumbani kwa sababu ya jaribu. Kuna mwingine ana jaribu la uchumi, hata afanye nini, ana miaka na miaka uchumi wake haujawahi kutulia. Fedha anaziona kwa watu. Usiogope mwana wa Mungu. Hata mimi unaona hata kula nilikuwa siwezi. Hata hivi nilivyo nilikuwa neema ya Mungu. Amina. Mungu ni wa majira na nyakati. Sisi yote anasema amefanana sisi, anatupenda, anasema yeye ametuchagua sisi. Kwa hiyo iko kipindi ambacho unapita nacho kigumu. Najua kabisa unapita sehemu ambapo unasema mbona Mungu ameniacha. Inawezekana unaomba unaona kama Mungu hakusikii. Hapana, Mungu anasema yeye anasikia. Na yeye anataka tufanye nini? Tumkumbushe. Ingekuwa tunafanya vitu tunabarikiwa tu, leo tusingekuwa kanisani hapa. Unafanya kitu unaomba siku moja, leo tusingekuwepo hapa. Ibada zisingekuwepo duniani. Kwa sababu umeshasema leo kesho umepata basi. Watu wengi wanakuja kwa Mungu wanakuwa wanatafuta vitu vyao tu. Sasa Mungu anataka akuketishe ili ufanye kazi yake. Amen wana wa Mungu.